Kwanza niwe mwalimu bora wa kike Tanzania, niwe bodybuilder wa kwanza Tanzania na imekuwa, ila mwendelezo sasa ndio bado sijaweza kuwa na mwendelezo mzuri. Ya, naendelea kufanya mazoezi kwa sababu ndio kazi yangu na naendelea kujenga mwili na shiriki mashindano ya nje tofauti tofauti, lakini kwa hapa Tanzania sasa ndo nataka niwahimize wakina dada wengine waamke kwenye hichi kitu nachokifanya mimi, ni sio peke yangu. Najua wapo ingawa hawajaweza kujitokeza, lakini mwakani naamini watakuja na tutafanya kitu kwa pamoja, ama kama wapo saa hii nawakaribisha hapa Serena, Serena Hotel, wakija wanitafute tufanye kitu, tuoneshe Watanzania kwamba na sisi tunaweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya ujenzi wa mwili. Mazoezi ni tiba, mazoezi yanachelewesha uzee. Mimi na miaka 37 lakini ukiniangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema labda na 27 au 30 hivi.
Hivi 37 afu watu wanategemea kuona sasa hivi uko nyumbani kwa masufuria masufuria, unapambana na masufuria.
Na miaka 37. Halo, hatari bana. Yaani angalieni kitu, angalieni maneno bana. Tunataka tuamke kwenye michezo. Isiwe football tu peke yake. Isiwe boxing tu peke yake. Na bodybuilding pia iangaliwe. Chama kimekufa. Chama kipo lakini hakuna wadhamini. Hebu tutizame na sisi jamani. Wanaume wapo, hata sasa hivi ukisema unafanya competition ukawaambia watu gentlemen wako wanatoka, yes, wako sharp sana.
Bodybuilding wa kiume.
Lakini kwa wadada nasikitika, ingawa naamini yeah, tuko wachache sana yani.
Wachache, mko wachache sana.
Tunaenda kushiriki nje tuko watu watatu tu.
Kweli?
Watatu tu wanawake, Loveness, Martha na Lizzy.
Vitu tumtafute Lizi na Martha hao.
Itabidi tu yeah, sure. Itabidi tuwatafute, tupange siku tufanye jambo letu hapa. Yeah.
Bwana, hivi impact yako wewe kwenye familia baada ya kujiexpose?
Pondeni wazee, pondeni, ponda sana.
Kupona ndivyo naenda.
Yaani ukiponda tu mimi ndo nashtuka, kumbe natakiwa niweke wigi, naanza mdogo mdogo na
Kwa kuna mwana anasema uweke wigi ndugu yangu. Anaona sasa mbona sioni kapiga vitu vyetu vile.
Bro, wewe unaweza ukapenda mwanamke mwembamba na mwingine akapenda mnene. Wewe huwezi kupenda mwanamke mnene, unapenda wembamba. Ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo hatuwezi kufanana. Tena unamsifia kule hadi mwangu mkali, alafu nikija nikimwangalia nasema huyu brother mzima kweli huyu. Ndio hivyo inavyokuwa. Kwa wale ambao wanaona hawezi kuwa na mimi, kuna mwingine ameandika eti wewe hata nikipewa bure sijui nini na nini. Nimemind, lakini nimemind sema nimemwacha tu kwa sababu ndio keshaamua.
Hataki kwa bure achukue.
Eti hata nikipewa bure sijui nini nini. Yaani nataka nimjibu jibu moja hivi nikasema mimi ni mwanamke. Naweza nikamjibu jibu linalouzi alafu wanawake wakanirudia sasa.
Kuna mtu anakosa usingizi.
Yaani we hatari. Hatari.
Ni moja ya comment nyingine mbaya ambayo ushaipata katika mitandao ya kijamii.
Baya sana, yani baya sana.
Nyingine ni ipi?
Sijui hivi hayo hayo tu kwamba umekaa kiume sana au tamanishi, nikasema huyu ananielewa.
Auvutii.
Sivutii, nikasema huyu ananielewa kweli kwa sababu bro, hata ukienda kununua gari unaangalia bodi, unaangalia nini?
Unaangalia injini, unaangalia kitu kilichokuwa ndani. Ila kuna wengine wanaangalia bodi.
Na ndio maana sasa hao ndio wanakutaga maniaje yani.
Kuna wengine wanaangalia bodi.
Wanakutana na mashikoro mafionso.
Kwa hiyo watu hawajui gari. Ukiona mtu anaangalia bodi jua hajui gari huyo.
Hajui gari huyo, hajui gari huyo.
Bwana Loveness, tumalize hili bwana, kauli yako ya mwisho kwa Watanzania na nini ambacho unapenda Watanzania wakufanye kwa ajili yako ama wanaosupport hizi kazi za bodybuilding nini wakifanya kwenye industry ya Tanzania?
Yeah, mi naomba ambao wanasupport bodybuilding wazidi kututizama, wazidi kutafuta wafadhili. Najua sasa hivi tutapata kwa sababu kuna watu werevu wanapenda michezo, labda walikuwa wajui, labda kama bado tupo. Jamani, tupo. Tupo na tutaendelea kuwepo. Bodybuilding iko hai. Tunaomba tumjitokeze, tulianzishe upya. Tusimame. Tusimame kidete kwenye huu mchezo. Wenzetu Kenya huko wako mbali sana. Wenzetu Kenya wako mbali sana. Na hii kitu inaniumiza sana. Kwa nini wao kila siku? Kila kitu wao, kwa nini? Na sisi kidogo tujitahidi tuwakaribishe na wenzetu kule waje hapa washiriki pamoja na sisi mchezo ukue.
Shukrani sana.
Asante sana.